Bana, kama unavyotazama hapa tuko uwanjani kuwatazama MURO TV tukiwa viwanja vya Informatics ambapo kulikuwa na mtanange ulikuwa unapigwa kati ya Simba na timu ambayo walikuwa wanahitaji kukutana nao kwa ajili ya robo finali ya kwanza ya pili.
Si unajua? Bado mimi Huyu ndio mnyama Simba. Watu wanakuja na maparachichi yao hapa, wanasema tutapumzika turudi Jumanne.
Mpaka sasa hivi mtanange umeisha, Simba ameibuka kidedea kwa mkwaju wa penalty 6-5.
Chezea kwenye miti ya maparachichi.
Na niko na kapteni wa timu ya Simba, nahitaji kuzungumza mawili matatu kwa unaweza kumsikiliza.
Nikae hapo mimi mwanangu. Njoo pige picha, acha ujinga.
Anasema wewe kapteni. Kapteni vipi? Mambo shwari.
Piga piga piga. Kaa hapo.
Habari ya mechi.
Japokuwa timu kuja maparachichi imetoka nje.
Unajisikiaje?
Piga za kutosha.
Nasikia furaha kwa sababu tumeibuka na ushindi, tunaendelea na mashindano.
Sawa sawa. Aha. Vipi mlikuwa mmejiandaa jawabu kama tegemea kwamba mtashinda mechi ya leo?
Kumbuka si mabingwa
Ndio mabingwa watetezi.
tunakuja kutetea kombe.
Sawa sawa. Kwa wakati mnaingia uwanjani mwanzoni mlikuwa mnaamini kwamba mtashinda. Lakini mazoezi ambayo mlikuwa mnafanya yalikuwa yanawapa matumaini kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hizi unajisikia furaha kwa sababu umeshinda.
Tumeshinda.
Kwa hiyo mnajiandaje na mechi ya nusu fainali ya kwanza?
Na tumejiandaa vizuri, walimu ameona makosa katika mechi iliyopita na tunatumaini kurudi tutafanya mazoezi mazuri kwa ajili ya kujiandaa na nusu fainali.
Sawa sawa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mnachokifanya kuanzia kesho ni kufanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na nusu fainali ya kwanza.
Yeah.
Sawa, kama unavyosikiliza, huyu ni kapteni wa timu ya Simba ambayo ni chini ya umri wa miaka 20, amezungumza kwa kujiamini.
Eric, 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 njoo.
Nafikiri unafahamu kwamba ni watu ambao wana morali. Kwa hiyo wewe endelea kupata taarifa zetu kupitia YouTube channel yetu ambayo inaitwa MURO TV, utaendelea kupata taarifa nyingine nyingi sana. Kwa hiyo ngoja nizungumze kidogo na mtu mwingine ambaye ni mchezaji kama mchezaji mwingine wa timu ya Simba.
Utaikata. Anaitwa Eric eh?
Eric, mambo shwari?
Yeah. Huyo ndio mkoba aloua leo.
Karibu sana.
Asante.
Bana, naona huko viwanja vya Informatics.
Ndio.
Unajisikiaje kushinda mechi ya leo?
Cha kwanza tunashukuru Mungu, cha pili tunashukuru benchi la ufundi wetu, tumepambana vizuri, tumesikiliza maneno ya walimu, imetusaidia mpaka tumepata ushindi kwa njia ya penalti.
Unatuambiaje mechi na Azam?
Mechi na Azam, Azam ni watu wa kawaida. Sisi cha kufanya tuwasikiliza walimu wanatuambiaje, tutapambana tena na tunaweza tukaibuka na ushindi.
Unaniambia kwamba wewe hii ndio fainali yenu. Kwa hiyo unataka kutuambiaje kuhusu na Azam itakuwaje? Yaani kwamba nipe vitambo vyako kama vijana wanavyoniambia.
Azam ni watu wa kawaida sana, tushacheza nao mara mbili, tumewafunga mechi moja, ya pili tumesuluhu nao.
Ndio.
Kwa hiyo tunawajua vizuri, hatuna haja ya kuwaogopa, tunaweza tukatoka na ushindi tena.
Kwa hiyo unaniambia mambo yani kwamba kombe tutalishangilia kama tulivyoshangilia miaka miwili iliyopita.
Kombe tutashangilia. Sisi mabingwa watetezi tumekuja kutetea ubingwa wetu tena, naamini tutachukua tena ubingwa huu.
Sasa.
Bana, vipi? Kwa hiyo kuanzia kesho mnafanya mazoezi kwa ajili ya mechi ijayo na Azam.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa mnajiamini kwamba mtashinda.
Ndio.
Bana, kila laheri. Nashukuru sana kwa sababu mmefanya kazi kubwa sana na mmeonyesha kwamba mna uwezo na mwisho wa siku mmepata matokeo mazuri. Karibu sana katika viwanja vya Informatics, karibu chuo kikuu cha Dodoma. Nashukuru sana.
Nashukuru sana, nashukuru.
Poa. Bwana, kama ulivyokuwa unaangalia tulikuwa na wachezaji wa timu ya Simba ambao ni kapteni pia na mchezaji mwingine anaitwa Eric, na hao ni mabeki wa timu ya Simba. Kama ulivyotazama ni wachezaji wazuri sana ambao wamefanya kazi kubwa sana mpaka leo Simba inaibuka kidedea cha mikwaju ya penalty 6-5. Endelea kuangalia taarifa zetu za michezo, taarifa za siasa, taarifa zingine zote ambazo zinahusu jamii na mambo mengine, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu inaitwa MURO TV. Asante sana.